Iko Nini. So kabla nibonge juu msee, lazima niseme a few things about him. U boy kuna vile alikuwa maside za Starehe, but inakaa time alikuwa starch, mi tayari nilikuwa nishaishia place inaitwa Kaji, so nilikuwa nishatoka and so hatukuwa interact in any way. Huu ni msee wanaga out there making big moves. So msee nabonga juu yake ni Irungu Nyakera. So nakumbuka kuna time The Star waliandikaga article ilikuwa "Irungu Nyakera All Starehian causing big storm in KTDA's teacup." Unajicheki. So umse alikuwa employed na nani? Alikuwa employed na Uhuru, alikuwa the planning PS. So umse kuna vile majuzi ameget into like ama ni on Tuesday, yes, aliget into a beef na udem anaitwa Maverick Aoko. So hii kitu ilianza very innocently. Unajua vile usemaga siku njema hujulikana asubuhi. Okay, so hivi ndio ilianza. Kuna umse anaitwa Irungu Nyakera alibaki amepost that today Farmers Party has officially announced its exit from the Kenya Kwanza coalition. While Farmers Party in good faith entered into a coalition agreement with like-minded parties under the Kenya Kwanza coalition on 23rd March 2022, it's with deep regret that we note a consistent pattern of dishonesty, political umalaya, and outright disregard for both the Constitution of Kenya and the spirit of the coalition agreement by our major coalition partner. Accordingly, the National Executive Committee of the Farmers Party met on the 7th of April 2025 and unanimously resolved to exit the Kenya Kwanza coalition. So niko sure wewe ni kama mimi. Uko like, the Farmers what? The Farmers Party? Sound more like the party. Yeah, all along kumekuwa na the Farmers Party. And allegedly the chairman of the Farmers Party yuko jail. Oh, no, it's not the guy who got bail reduced. No, I'm talking about Waititu. Waititu ndio chairman wa the Farmers Party. So chairman iko jela. So letter ikaandikwa hapo na Simon Kamangu akasema, "Notice of intention to exit from the Kenya Kwanza coalition." Then a lot of jaba juice ikasemekana hapo, and one of the things ilikuwa the recent unilateral signing of a broad-based government agreement between the Kenya Kwanza and the ODM party without consultation or involvement of the Farmers Party. Yeah, imeleta shida. Alafu watu walikuwa copied to, this is what I found to be interesting. Kulikuwa na Registrar of Political Parties, Secretary General Ford Kenya, Secretary General UDA, then Secretary General Amani National Congress, now dissolved. Sio ni ile ya Ubuda anaitwa nani? Amani ni ya Ubuda anaitwa Mudavadi. But then it gets interesting. So Aoko akamwandikia, "You waited to be fired to pretend Kenya ni home, na usiku unadinyana na Maina Kageni na Sakaja. You think we are children?" So hapa ndio at some point I feel like, yes, I understand vile wasosemaga that some rumors are not good enough to address, but at some point lazima useme enough is enough. Na simaanishi Irungu Nyakera. This is the first time nimesikia hii story yake, so sijaisikia kamnani tena hapa, the first time nimesikia. Oh, okay, hakuna mtu mwingine, the first time nimesikia story yao ni hiyo. But one of these people needs to address, cause yake imekuwa too much, na msee nabonga juu yake ni Sakaja. At some point Sakaja anafaa kutokea, aseme okay, aseme nini? Okay, haizi sema ni nuseni huko. Sijui anafaa kusema nini, but anafaa kujitetea, 'cause now hii kitu imekuwa like the thing that people come up with. Babu Owino vile alikosana na Sakaja alisema the same thing, alafu udem ushindaga akisema the same thing. At some point you have to know where they smoke this fire. Check, you have to be like, "No, hamwezi kuwa mnasema kuwa mimi ni Babylon. Hapana, mi si Babylon." Anatokea alafu natupatia risiti jo. So 'cause this has become too much. Sasa kwa saizi unapata Sakaja iko pahali just thinking about Nairobi affairs and a few floors, alafu all of a sudden like, "Oh shit, dude, you like dudes." I'm like, "I don't like dudes." Huh? You're a carpenter. Why? You're locked in the closet. Oh no, I need to come out of the closet. So Kitu kama hii you need to address it. But sasa let's go back to Irungu na udem. So Irungu nani udem akamuuliza nani Irungu akauliza udem, "What's your beef with me? Did your gay dad want to sleep with me and I refused? Peleka LGBTQ nonsense kwenu Bondo." Bondo waga inapata strays jo. Hoja Bondo inapata strays. Hoja Bondo wasengi wakisikia Bondo wanafikiria juu ya Raila jo. Lakini wamesahau Omolo, nimetoka Bondo. Shit, Omolo pia na shida. Hii stray imetoka wapi jo? So udem waga like kufight udem is like wrestling a pig in the mud. Like you don't do it. Just don't do it. Like just walk away. Just walk. Udem jo kama Irungu, ni mimi Aoko unaongelesha. I'll run you out of Twitter, bro. I'm not Nyakundi. Mimi nitakuzima umbwa. Unajua umbwa hata iandikagwi na you, but aliongeza you because it's for you. Please expose my conversation with you kwa DM. When you begged me for physical meeting and I refused, do it ASAP because I'm out to make you my project. Bro, utajua umeguza live wire. I'll use you as an example. Then udem akaeka the whole conversation. So vile aliapproachigi uboy, alimwambia that yuko na some secrets about yeye. Uboy alimwambia wanafaa kupatana, that I don't want to out you. Hiyo ndio kitu moja nashindwa, kwani kitu yangu imepotelea wapi? Okay, yes. So hapa ndio ilianza. Maverick Aoko, 8th of Feb. Oh yeah, how are you? Then akasema good afternoon. There's a boiling kettle of tea I've been given about you, but because hujawahi nikosea, hujawahi nichokoza, and you are against Ruto's pernicious kakistocracy, I've decided to reach out and hear your side. Yeah. So ndio msa akamwambia thanks sana, alafu now it gets ugly. Then nikalimwambia wananid kubonga. Umsa akamwambia niko ground Lang'ata meetings unless later or a physical meeting someday next week when you're free, I'm easy. Then dem akamwambia I don't do physical meetings for reasons you're smart enough to comprehend. Unajua stories of abductions. Then huu nani akamwambia rafiki, let's not get ahead of ourselves. Hakuna tangible record at you left at KEMSA. While I disagree with being used to attack you, that doesn't mean you can batter me with falsehood. Oh, okay, I don't know. Hapo ime escalate kiasi. Did KEMSA pay the 150M? So I think it was a story about 150 million. Then huu akamwambia, you once posted about my track record at KEMSA. I believe I didn't approach you for that. Internal people can tell you the difference between now and then. So yes, I guess that's kukaget Babylon. But mi issue niko nayo na hii story yote ni at some point governor wa Nairobi has to address this story. Alafu unanijuaga jo. Mimi I've never been the sort of person ile kujali mtu analala na nani. I always look at it this way, like uko na life yako moja. Ukiamua life yako moja unataka kuitumia, unajua hiyo ni life yako. But at some point you have to address it. Haiwezi kuwa tu kila siku kila mtu anakuita Babylonian, alafu you never react, alafu sasa sisi utatukujia. Si utakujia watu wa chini, lakini watu wako juu, yeah. Kwa mimi hata sibongi juu ya Irungu. Sasa nishatoka kwa Irungu, sasa nimeenda kwa Nairobi. Kwa sasa hili Nairobi ile kunanyesha, kunaweza anza kuflood flood hivi, alafu tunashindwa like why is Nairobi so wet? Why it should not be wet? Nashindwa what else is wet that should not be wet? Alafu inakaa inaleta confusion. So hii ni kitu huyu buda anafaa kuaddress, I think. But history ya Irungu Nyakera na nani nitaendelea kuifuatilia nione pale itafika. But hapo I think vile tu udem alimwambia you've touched a live wire. Huyu dem si dem wa kuwrestle na yeye. You just don't do it. Huyu ni dem akiletaga za ovyo unamwachia tu, like if it's not nini unamwachia una. But sasa hii rumor ingine Babu Owino brought it up, huyu dem ame bring up, tumesikia hapa na pale. So zile tuko zile za iko nene kunaenda nini inafanyika hapa, nini inafanyika hapa, nini inafanyika hapa? But Nairobi has bigger problems. Iko nene. Iko nene. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day Ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster, so unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer, baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.